Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma baad. Karibuni tena katika tanbihi ya Ramadhani. Leo hii tutazungumzia juu ya hukmu ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, tungependa kukumbushana kuwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hukumu yake ni wajib. Na tunaposema kuwa ni wajib, ina maana kuwa kwa yeyote ambaye ametimiza masharti yaliyowekwa, basi kufunga mtu huwa hana khiari, Muislamu hana khiari na ni lazima afunge. Na dalili ya kuwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajib, kwanza kabisa ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika Suratul Baqara aya ya 153, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, hakika mmefaradhishiwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa kwa wale waliowatangulia. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kuwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hukumu yake ni kuwa ni wajib, ni faradhi, ni lazima tufunge. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika aya ya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hapa kuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambapo Qur'ani iliteremshwa ndani yake kwa kuwa ni mwongozo kwa watu, na pia ni kitu ambacho ama Qur'ani inabainisha baina ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yeyote atakaye shuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakayekuwa hai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia na kumkuta, falyasumhu, basi afunge. Kwa hivyo kutokana na hizi aya mbili tunaona kuwa hukumu ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajib. Na tunaposema kuwa ni wajib, ni kitu ambacho tumeamrishwa kukitekeleza, na ukifanya unapata thawabu, na ukitofanya itakuwa umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utapata madhambi. Kwa hivyo tunasema kwa mujibu wa aya hizi mbili katika Suratul Baqara aya ya 183 na aya ya 185, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajib kwa Muislamu, na pengine hapo mbele tutaweza kueleza ni Muislamu yupi ambaye analazimika kufunga, ni masharti yapi ambayo ni lazima ayatimize ili aweze kufunga. Na kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu lakini tutachukua kipande kidogo. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akhbirni madha farada alayya, madha farada Allahu alayya min as-siyam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nijulishe au nielimishe ni nini alichofaradhisha Mwenyezi Mungu juu yangu mimi katika kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shahra Ramadhan, amefaradhisha kwetu sisi kufunga katika mwezi wa Ramadhani, illa an tatawwa shay'an, isipokuwa kama labda mtu anaweza kufunga nyingine ya sunna baada ya Ramadhani. Kwa hivyo kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hukumu yake ni wajibu. Kwa nini ni muhimu tulikumbuke hili? Kwa sababu inasikitisha mara nyingine unawasikia watu wakiulizana, leo umefunga? Hilo swali halifai watu kuulizana, leo umefunga au leo nimeamua sifungi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa tu kwa wale ambao wana udhur. Hili swala la kusema nifunge nisifunge halipo tena. Na ikiwa mtu ametimiza yale masharti ambayo ni lazima mtu ayatimize, ile saumu inakuwa ni wajib, ni faradh. Usipofunga unapata dhambi. Kwa hivyo kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya maashara almuslimin, hatuna khiari maadamu umetimiza masharti. Wewe ni Muislamu, Una afya yako inakuruhusu, Wewe sio miongoni mwa wale ambao wamepewa ruhusa, na tutaangalia ni kina nani ambao wamepewa ruhusa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hauko safarini, basi ni wajib kwako wewe kufunga, na usipofunga utapata madhambi, kwa sababu umevunja nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha mpaka tumefikia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengi walitamani kuona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawakuweza. Kuna wengi ambao afya zao haziwaruhusu kufunga, hawawezi kufunga. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametupa afya, ni lazima tufunge, ni wajib, ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo katika tanbihi yetu ya leo, ninajikumbusha mimi mwenyewe na ninakukumbusha wewe mtazamaji kuwa maadamu wewe ni Muislamu na umetimiza masharti yaliyowekwa, basi kufunga saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajib, ni faradh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kutekeleza faradha hii katika faridha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, na ni moja katika nguzo za Uislamu. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.